Wa idha kana alqalbu qasiyan hajariyan, na pindi moyo wa mwanadamu utakapokuwa mgumu kama mfano wa ugumu wa jiwe, fa innahu la yakbalu alhaqa, hakika ya moyo huo hauwezi kuikubali haki. Moyo wa mwanadamu utakapokuwa mgumu mithili ya ugumu wa lile jiwe ambalo tunaloliona, moyo huo haupo tayari kupokea haki ya aina yoyote. Walau kathurat dalailuhu, hata dalili za hicho kitu zikawa nyingi kiasi gani, mpe kila aina ya dalili, qala Allah, qala Rasul, qala sahabiyu fulani, maadamu moyo wake ni mgumu, shekhe, haupo tayari kupokea vitu kama hivyo. Wewe ni kama wampigia mbuzi gita, ukishamaliza shika njia, nenda zako, kwa sababu yanaingia na huku yakitoka na huku. Kama la tumbitu al-ardu salba, mfano wake ni kama mfano wa ardhi ambayo iliyokuwa ngumu, imejaa mawe, imejaa changarawe, ardhi ambayo kwamba haipo tayari kubeba punje, mmea wa aina yoyote kwenye ardhi hiyo. Walau asabaha kullu matari, hata ardhi hiyo ikanyeshewa na kila aina ya mvua, lakini ardhi hiyo haitokuwa tayari kubeba mazao ya aina yoyote. Na ndiyo mtu mwenye moyo mgumu, pindi unapomueleza Sheikh, qala Allah qala Rasul, hayupo tayari kupokea vitu hivyo. Kwanza anaona kama unamsumbua, anaona kama unampigia kelele. Sheikh bwana, maliza maliza Sheikh, uondoke ende zako Sheikh, maliza ende zako. Wakati mmoja nilikuwa kuna rafiki yangu mmoja anamtafuta Mombasa huko, lakini sasa ilikuwa Ijumaa kama leo. Baada ya kuswali Ijumaa tukaamua kutoka na wale wenyeji wetu kumtafuta huyo bwana, kwa sababu wao walikuwa wanamfahamu. Sasa kama unavyofahamu, siku ya Ijumaa sote tumepiga nini? Tumepiga kanzu. Sasa mwenyeji wetu mmoja akasema, huyu bwana huwa kuna maskani bezi fulani, huwa anapenda kukaa pale, tukienda tutafanya nini? Tutampata. Shekhe, amini usiamini, wakati tunakwenda, tulipochomoza karibu na ile sehemu, karibu na ile bezi, wale jamaa waliziona kanzu za teremka zaelekea kwao, kila mmoja shekhe, ni kufa ni pone. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukaanza kujiuliza maswali, mbona wale mabwana wanatukimbia? Kumbe wametufananisha na tablighi, wanaona ni wale watu wa tablighi wale. Kwa hiyo wanakuja kuleta neno la nani? Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari shekhe, hawana haja kabisa na hayo maneno shekhe. Sasa leo mwanadamu unapokuwa na hali hii, unamkimbia Muislamu mwenzako kisa tu anakuletea maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, jifahamu ya kwamba wewe bado moyo wako ni mgumu, hauna sifa ya kukubali maamrisho ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikhul Islami rahimahullah, amesema Sheikhul Islam, Mwenyezi Mungu amrahamu, innal qalba, hakika ya moyo huwa mwanadamu, idha kana qasiyan ghalidhan, unapokuwa ni mgumu, ni msusuavu, haupo tayari kupokea chochote, bimanzilati alhajar, ambapo moyo wenyewe una sifa kama ya jiwe, la yantabi'u fihi al-iman wal-ilmu, moyo huo hauwezi kukubali imani ya Allah wala kukubali elimu ya nani? Allah. Ndio hayo alikuwa anayasema hayo. Moyo unapokuwa mgumu kama mfano wa jiwe, haupo tayari kupokea vitu hivyo kabisa. Lianna dhalika, kwa sababu ya hiyo imani na elimu, yastad'i mahalla layina, vinaletwa katika sehemu ambao ni laini. Moyo ambao ni laini ndio uko tayari kupokea hivyo.
Lakini moyo wa mtu ambao ni mgumu, subhana al-malik al-quddus, haupo tayari kupokea kabisa hayo maneno. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 9, ukurasa ni wa 315.